Ashua na Husda wanapigana kwa sababu ya Husda, mkeo Majoka, anafikiria kuwa Ashua amekuja kuhusiana na mumewe kimapenzi. Tunaona kuwa sifa za Husda hapa anamuita Ashua hawara, na pia Ashua mwenyewe anamwambia kuwa Husda yeye ni mbea ama ni mdaku, kwa sababu pia anahusika katika masengenyo. Kwa hivyo Majoka anakasirika na kusema watie wote ndani. Kwa hivyo Mwango na Chopi wanawachukua na kuwaweka ndani. Hapa ndipo tunaona maudhui ya utabaka, kwa sababu tunaona Majoka akisema Husda atolewe baada ya nusu saa hivi kwa sababu ni mkewe. Kwa hivyo yeye yuko tabaka la juu na Ashua yuko tabaka la chini, na aenda ampikie chapati na kuku. Hapa tunaona kuwa tabaka la juu ambao ni Majoka na familia yake. Pia tunakumbuka kwenye tendo lililopita kwa Sudi hawakuwa na chakula kuwalisha watoto wao. Onyesho la tatu, tendo la kwanza. Tendo hili pia linatokea kwenye ofisi ya mzee Majoka. Ukamwona Kenga akiwa na gazeti mkononi. Kwa hivyo Kenga anamuonesha Majoka yaliyomo kwenye ile gazeti, anamweleza kuwa kuhusu maandamano. Tunaelezwa kuwa wanaandamana kila siku kwa sababu hata yeye mwenyewe anashangaa Majoka, lakini tunaelezwa kuwa wanafurushwa na polisi na wachache tu ndio waliojeruhiwa. Ndipo pale kwenye maandamano Tunu ndiye anaongoza yale maandamano na anawahutubia wale waandishi wa habari wanakuelezea na kuwaeleza chanzo cha kuandamana. Kwa hivyo kwanza anasema kuwa kusafisha soko zimefujwa pesa zao na vile vile soko kufungwa. Sasa anaelezea kuwa soko limefungwa kwa sababu badala ya viongozi kulisafisha lile soko wanalifunga. So kwa hivyo wanataka soko lifunguliwe. Kwa hivyo Majoka akiendelea kufungua lile gazeti anaona kuwa zaidi ya asilimia 60 wataka kumpigia kura Tunu. Jambo hili linamshangaza sana Majoka. Vile vile wanazungumzia kuhusu kifo cha Jabali, pia wanasema kuwa walimuua mpinzani mkuu wa Majoka ambaye alikuwa katika chama cha Mwenge. Pia hakutaka Tunu awaingize kwenye waendelee kumpinga kwa sababu wanaweza kuwatendea vivyo hivyo. Onyesho la tatu, tendo la pili ni pale pale ofisini kwa mzee Majoka. Kenga na Majoka wanaendelea kuzungumza, na wanapoendelea katika mazungumzo yao, Kenga anapata habari kupitia simu yake, yaani habari kwenye mtandao wa kijamii ambapo zinapeperushwa moja kwa moja katika runinga ya Mzalendo, zinaonyesha kuwa kuna maandamano yanaendelea pale sokoni. Hapa ndipo Majoka anasema kuwa atafunga vituo vyote vya habari abakishe kimoja tu, na pia Majoka anataka waandamanaji wote watawanywe na polisi ama na kama anavyomweleza Chopi. Hapa ndio Mwango anamweleza Majoka kuwa kuna wageni ambao ni Tunu na Sudi, na tunaona kuwa Majoka anaingiwa na uoga. Anamwambia Mwango akae naye pale ofisini wasije wakamdhuru, yani Tunu na Sudi wasimdhuru. Onyesho la tatu, tendo la tatu. Hapa ni pale tu pale ofisini mwa mzee Majoka, Tunu na Sudi wanakuja ofisini. Majoka anawasalimia lakini wanaonekana wenye uchungu. Tunu anasalimika, kisha anatumia maneno makali kwa Majoka. Hapo ndipo Sudi anaelezwa kuwa mkewe Ashua alikuwa ndani, yani alikuwa amekamatwa pale jela. Sudi anaenda kwa mkewe Ashua na kuwaacha Majoka na Tunu katika ofisi. Hapo ndipo pale Majoka anamweleza Tunu kuwa anataka kumuoza Ngao Junior. Wakati ambapo ndipo ataporudi kutoka ng'ambo, lakini Tunu anakataa, anamwambia kuwa yeye hawezi kuolewa kamwe katika upande wa wahuni, hata anawaita wauaji pia. Ndio pale Tunu anajaribu kuwatetea wanasagamoyo kuwa Majoka atalipia kila tone la damu alilomwaga. Hapa pia tunajulishwa kuwa shahada ya uzamivu ya Tunu ambayo iligharimiwa na Majoka pale kule ng'ambo. Tunafahamishwa kuwa Tunu ni msomi. Pia anasisitiza kuwa Wanasagamoyo wana haki ya kuishi hata kama Majoka yeye mwenyewe ameshabomoa vioski Katika soko la Chapakazi, hataweza kujenga hoteli ambayo anataka kujenga pale. Kwa hivyo pale baada ya kumaliza pale, Tunu anatoka kwa fujo. Onyesho la tatu, tendo la nne ni katika chumba kimojawapo cha hapa ndipo Sudi anakuja kumwona mkewe Ashua. Hapa tunaona kuwa sifa za Chopi, tunaona kuwa Chopi ni mjeuri, tunaona kuwa anamuita Sudi ngiri, naona wewe ni ngiri, yaani yeye pia ni katili. Tunaona kuwa alimtendea Sudi uhayawani, pia alimtendea Sudi unyama hapo awali. Tunaona kuwa Ashua ana damu iliyo kwenye vidole vya mkono wa kulia na Sudi anaanza kumhurumia mke wake na kumpapasa. Hapo ndipo changamoto ya ndoa ya kati ya Sudi na Ashua inajitokeza, kwa sababu tunaona akisema Ashua hataki kupendwa na Sudi kwa sababu yeye ni maskini. Anamwambia kuwa hataki kupendwa kimaskini, anaeleza hata wanawe wako wapi. Ndio anaeleza kuwa alimwambia Sita apeleke kwa mamake Tunu, lakini Ashua akamwambia kumbe ni kweli kuwa jinsi watu wanasema kuwa yeye na Tunu wana uhusiano wa kimapenzi, yaani Sudi na Tunu. Lakini Sudi anamweleza kuwa hapaswi kuamini mambo hayo kwa sababu tangu utotoni Sudi na Tunu walikuwa marafiki wa chanda na pete. Onyesho la nne, tendo la kwanza. Nyumbani kwa kina Tunu tunapata Bi Hashima ambaye ni mamake Tunu akipepeta na kudondoa mchele. Akifanya hivyo ndivyo Siti anawasili na kumsalimia Bi Hashima, naye akashtuka kwa sababu anasema kuwa wanaishi kwa hofu kila wakati. Ndipo Siti anamweleza kuwa pia wao wametupiwa vijikaratasi, yani wahame. Yaani hivi ni vitisho, kwa sababu jirani yao ni Sudi na wanapewa vitisho ili waachane na kutetea haki za Wanasagamoyo. Kwa hivyo ndipo tunapata kuwa kuna uongozi mbaya, kwa sababu Bi Hashima anasema kuwa kichele hiki tu hakipikiki hata mkate wa sinia. Anasema kuwa hawajapata mavuno vizuri kwa sababu viongozi wamefungulia biashara ya ukataji wa miti tena, ndio sababu mvua hainyeshi, hata hawajui maji ya kunywa yatatoka wapi tena. Hapo ndio maana anasema kuwa isiponyesha hata maji ya kunywa yatatoka ng'ambo. Ndio pale anazungumza Siti na Bi Hashima, wanamsikia Tunu akizungumza kwenye ndoto yake, anasema kuwa anamuona mtu akimfukuza atake mkufu wake wa dhahabu. Yani anasema kuwa anamweleza kuwa mamake anamweleza Tunu kuwa hilo ni tukio la ukweli la zamani, yani mzee Marara ndiye anataka mkufu wake, ndiye anataka ule ubikira wake. Kwa hivyo tunagundua kuwa Tunu aliumizwa mfupa wa muundi, yaani alivamiwa na kuumizwa. Onyesho likikamilika, tunaona Tunu anataka kupelekwa bafuni ili ajitayarishe aendelee na harakati. Onyesho la nne, tendo la pili. Hapa ni kuna kundi la vijana walevi akiongozwa na Ngurumo ambaye ni mfuasi mkuu wa Majoka. Tunaona kuwa Tunu, Sudi na Tini na Siti wanawasili ili kuwapa mwamko, yaani kuwaeleza haki zao kama Wanasagamoyo ili waweze kuzipigania, kwa sababu kuna dhulma kubwa na uhayawani wa Majoka. Wakati Tunu anasema haya, ndipo Ngurumo anamuuliza kwa wewe ni nani? Anaanza kumtajia wale mashujaa wa Sagamoyo, anaanza kumuuliza baba yake au babu yake alikuwa nani ama alikuwa nini Sagamoyo. Kwa hivyo hapa Sudi anaweza kueleza kuwa mashujaa halisi wa Sagamoyo ni kina nani, yaani wale ambao mashujaa halisi ambao ni wale ambao waliuliwa msituni, si mzee Ngao au mzee Marara. Kwa hivyo Ngurumo na vijana wengine wanasema kuwa kura zao watampigia tu mzee Majoka. Onyesho kabla haijakamilika tunaona kuwa Ngurumo anaonyesha kuwa mwanamume ni bora kuliko mwanamke, kwa sababu anasema kuwa kura yake hawezi kumpatia mwanamke, bali atampigia heri ampe paka au Majoka. Pia tunaona kuwa akiimba wimbo wa kumkejeli Tunu ili atolewe kabla haja aolewe kabla hajazeeka. Onyesho la tano, tendo la kwanza ni katika hoteli ya kifahari hapo Sagamoyo, yani Majoka and Majoka Camp, Moderate Resort.
Tunapata Majoka na Husda mkewe wako pale, ndipo Kenga anawasili na kudhihirisha wazi Majoka ndiye aliyetuma vijana kumuumiza Tunu, yaani alimtuma Chopi ili awaeleze vijana ili wamuue Tunu, lakini kwao waliishia tu kumvunja tu mguu. Na ndipo hapo tunaona kuwa Chopi yuko katika hatari kwa sababu Majoka anataka kumwangamiza Tunu kwa sababu wanataka kumwangamiza Chopi kwa sababu anajua mambo mengi sana. Pia anataka kumweleza kifo cha Ngurumo. Chopi anamweleza Majoka kifo cha Ngurumo, lakini Majoka anataka aziwe kabla jua halijatua. Kutoka siku iliyofuata ilikuwa siku ya sherehe. Ngurumo alinyongwa na chatu akitoka Mangweni na akafariki. Ndipo Chope anarudi tena na kumweleza kuwa Ngao Junior, yani mtoto wa Majoka na Husda amefariki, yani amepatikana kwenye uwanja wa ndege, yani amekufa kwa sababu ya sumu ya nyoka, yani dawa za kulevya. Kwa hivyo hapa onyesho likiisha, unaona kuwa Majoka amezirai. Onyesho la tano, tendo la pili linatokea ndani ya ambulensi. Majoka katika ambulensi anaongea na daktari, lakini akilini mwake anaongea na babu, anafikiri ni babu yake. Kwa hivyo Majoka akizungumza na daktari, tunaona kuwa Majoka kuna uhukumu wa ndani kabisa ya kuhusu Majoka, kuhusu mauaji aliyofanya. Mm. Mikono yake imefungwa na anapata yani kilio kikubwa cha ndani kwa ndani. Pia anasikia sauti ya Jabali, mpinzani wake wa msimu uliopita. Hapa ndipo tunakukumbusha kuwa kulikuwa na kifo cha Jabali. Kwa hivyo babu wanazungumza na Majoka kuhusu Husda. Hapa ndipo tunaona kuwa hulka ya Husda au tabia za Husda anaonyesha kuwa anapenda mali, kwa sababu Majoka anasema kuwa alimuoa Husda, lakini Husda alipenda tu mali yake, yeye anampenda Ashua. Onyesho likikamilika, ndio sasa Husda anajua kuwa Ngao Junior anafariki na pia Husda anazirai. Onyesho la sita, tendo la kwanza. Hapa ni katika chumba cha wagonjwa. Daktari amejulishwa na nesi kuwa hali ya Bingao imeimarika, hali ya Husda imeimarika pia. Hali ya Majoka pia imeimarika, lakini anaonekana kuchanganyikiwa. Lakini Majoka anaonekana na hofu ya vitendo vyake katika utawala wake au uongozi wake wa Wanasagamoyo. Kumbuka bado Majoka anaona ni kama anazungumza na bibi yake, kwa sababu anamweleza Majoka achukue usukani wa chombo. Anaeleza kuwa abadilishe namna anavyoongoza kwa kuongoza yeye mwenyewe, yani asichukue ushauri kwa watu ambao wanampotosha kama kina Kenga. Anamwambia kuwa abadilike, aache kufungia macho matakwa ya Sagamoyo, pia atoe ile ngozi yake ya zamani, yani aachane na maovu yake ya zamani. Pia anamwambia Majoka anamwambia bibi yake kuwa hawezi kufanya mambo kama hayo, kuwa anamwambia lazima aishi kwa kujali watu wa Sagamoyo, afungue masikio yake, afungue macho yake na pua yake, yani na moyo wake, asikie yale matakwa ya Wanasagamoyo. Onyesho likikamilika, anamwambia akatende mema. Onyesho la saba, tendo la kwanza. Tendo hili linatokea kwenye uwanja wa Majoka. Kumbuka ni siku ya sherehe ya kuadhimisha siku ya uhuru pamoja na siku ya kuzaliwa kwa Majoka. Majoka alitazamiwa kuhutubia watu katika sherehe, lakini watu wachache ndio walijitokeza, yaani watu 10 tu. Kumbuka ilikuwa saa 4 wakati alipoona kuwa watu hawajakuja, ndipo Kenga anasema kuwa angejua haya ya kitambo angekodisha mabasi ya akina mama waweze kujaza ile uwanja. Hii inaonyesha kuwa hapa ni ubadilifu. Kama angekodisha yale mabasi na kuleta hapa kwenye sherehe, inaonyesha kuwa wanatumia mali ya wananchi vibaya, yani mali ya umma vibaya, ili waje kwenye sherehe. Kumbuka Majoka anamuuliza Kenga watu wako wapi, anaambiwa kuwa wako kwenye soko la Chapakazi, wako kule na kina Tunu. Onyesho la saba, tendo la pili, na hili ni tendo la mwisho, ni katika lango kuu sokoni, na tunapata kuwa Tunu na Sudi walikuwa jukwaani. Ni uwanja tu umetundikwa na magunia na Majoka anachukua Kipaza sauti. Nakumbuka nyuma tunaona kuwa anawatusi Wanasagamoyo kuwa wao ni wajinga sana. Watu wanajaribu kumvamia, lakini Kenga anashika kinasa sauti na watu wanamchukua Tunu, na Tunu anapewa kinasa sauti na kuanza kuzungumza na kuwahutubia Wanasagamoyo. Anasema kuwa kuhusu lengo lake wa kuwaita watu mkutano huu, anataka kuwa soko lifunguliwe, na si tu lifunguliwe bali pia lijengwe upya kwa mpango ulio mzuri na huduma ziletwe pale hospitali, barabara zijengwe, maji safi, na watu wanaanza kumshangilia Tunu. Majoka anaanza kuingiwa na hasira, anataka watu wapigwe risasi, lakini Kinga anakataa ile amri, anasema kuwa watu hao wana mamlaka makubwa zaidi kumliko Majoka. Hii inaonyesha kuwa sasa ameanza kung'atuliwa mamlakani. Kwa hivyo hapa ndo tunaona kuwa Kingi na Mzee Kenga wanatoka upande wa Majoka wanaingia kwenye upande wa Tunu na kuungana na Wanasagamoyo wengine akina Sudi na Tunu. Pia wanaomba msamaha na kusamehewa, na Mama Pima pia anaomba msamaha na kusamehewa. Kwa hivyo Majoka aling'atuliwa mamlakani. Kinyago cha Tunu kinapoinuliwa juu na bali Sudi anampatia Tunu kinyago hiko. Hii inaonyesha kuwa sasa Tunu yupo mamlakani. Tafadhali niandikie maoni yako hapo chini kuhusu mambo muhimu mengine. Pia niandikie kila kitu unachotaka nizungumzie katika video inayofuata. Shukran sana, shukran sana. Naomba msubscribe. Kwa jina kamili naitwa Champion Omar Omar, nifuatilie katika chaneli yangu na asanteni, kwaherini.